Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, dada yangu Ukhti Sada, viongozi na wajumbe wote wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, wenye viti mbalimbali na wajumbe wa asasi za kiraia, walimu wa vyuo vya dini na skuli mbalimbali, wajumbe mbalimbali mliohudhuria katika hafla hii, ndugu zetu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote nachukua fursa hii tukufu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuchungachunga hadi kutukusanya hapa tukiwa pamoja katika hafla hii tukufu. Pili, nichukue fursa hii adhimu kumtakia ziada ya heri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na wote waliomfuata. Pia nichukue tena fursa hii adhimu kuishukuru Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar ikishirikiana na Madrasatu An-Nur Hayat Sadat Adarain, kiufupi AHSA, kwa kunipa fursa hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Kwa kweli hii ni faraja, furaha na heshima kubwa kwangu. Niseme asanteni sana, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe ujira usiomithilika na awaongoze kufanya ya heri yaliyo bora zaidi na zaidi daima. Lakini pia nipongeze uongozi wa jumuiya hii kwa mapokezi mema na mazuri. Wapendwa waumini wa Kiislamu, hapana shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuleta duniani kwa lengo maalum. Lengo hilo si jengine bali ni ibada, yaani kumwabudia, na akalitangaza lengo hilo ndani ya Qur'an kwa kusema, na sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo tukufu, nalo ni kuabudiwa. Suratul Tur aya ya 56. Nichukue fursa hii pia kwa shukuru panelists wetu wakiongozwa na Ukhti Mwanaheri, Ukhti Nasra, Ukhti Sada na Ukhti Dr. Faiza kwa kushare elimu ambayo waliokuwa nayo na kutupa ukumbusho waliotupatia. Allah alipe ujira wao na tunashukuru sana. Tumepata mengi, nadhani sote tutakubaliana kwamba tulivyoingia hapa sivyo ambavyo tutakavyotoka. Lazima kuna mawili matatu tutaondoka nayo. Takbir. Kwa hakika kilichotukusanya hapa leo ni ibada ili kutimiza lengo la kuumbwa kwetu. Tumeanza na dua hii, ni ibada kwa uthibitisho wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, dua ni ubongo wa ibada. Na hii ndiyo hakika ya tauhid, kwani hatumuombi yoyote ila yule aliyetuumba. Dua ndio msingi wa ibada. Kuomba kwetu ni uthibitisho wa kutosha ya kwamba tunajua, tunathamini na tunayakini kwamba hakuna yoyote anayeweza kutuletea heri na kutuondoshea madhara na shari ila yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo hakika ya tauhid. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee na atutakabalie na kutujibu dua zetu zote tulizoziomba kwa pamoja na kwa kila mmoja na nia zake za heri. Ndugu zangu Waislamu, haikuacha hadhara hii tukufu baada ya dua, ila imetupa kitu adhimu ambayo ni mafunzo maalum yanayotuelekeza kwa namna gani tunaweza kuingia katika ibada takatifu na tukaweza kuitekeleza vyema ibada yetu hiyo ili tuweze kulifikia lengo kuu la swaumu aliyotuandalia Mola wetu mlezi, nalo ni uchamungu. Na maukti wetu wameshasema hapa, tupunguze mapishi, tufanye yale mengine ambayo yanayohusu zaidi. Allah atupe wepesi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika kundi la wachamungu. Kwa kweli ni jambo zuri, jambo jema na ni jambo bora linalostahiki kusifiwa, kuungwa mkono na kuombewa dua ili liwe lenye kubarikiwa, kuendelea na liwe lenye ujira mwema wenye kubakia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafahamu na kuyafanyia kazi kwa ustadi mkubwa kabisa ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na akhera, na kuwa na jamii bora yenye ubora wa viwango vya elimu, maadili na maendeleo kwa taifa letu na kizazi chetu kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wote na hasa hasa waandalizi wa shughuli hii adhimu, kuanzia mwenyekiti, viongozi na wajumbe wote na wote waliochangia kwa njia moja au nyingine na kujitolea kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha jambo hili. Nilikuwa nasema kabla sijamaliza hotuba yangu, kuna mambo kadhaa yamejitokeza hapa. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Ukhti Sada kwa kazi nzuri ambayo amekuwa amefanya. Na hapa amesema wanawake wa Kiislamu tusiwe na choyo, chuki na wala kuchukiana. Mwenzako anapofanya jema, basi mpongeze kwa jema analolifanya, au mshike mkono ili jema lile analofanya liwe mara mbili zaidi. Kwa hiyo nimeangalia malengo ya jumuiya hii kupitia bango lile ambalo wameweka pale kabla halijafichwa na AC, nilipitia haraka haraka na nimeona kuna malengo baina ya taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation na jumuiya hii ya maadili na taaluma. Kuna malengo ambayo tunafanana. Kuna afya, kuna elimu, kuna uchumi. Ni kitu hicho hicho ambacho na sisi MIF tunafanya, lakini yeye ameenda mbali zaidi. Kuna maadili, kuna taaluma ya dini, wao wamejikita zaidi kwenye dini, lakini mambo ambayo tunafanya ni sawa sawa. Kwa hiyo najua kwamba Ukhti Sada hana kazi rahisi ambayo anaifanya. Kazi hii ni ngumu sana kwa sababu na mimi pia naifanya. Lakini ya ugumu zaidi unakuja zaidi na hasa katika hichi kizazi cha sasa katika maadili na mambo mengine ya dini. Kwa hiyo yeye na uhakika ana kazi mbili zaidi ya ile ambayo ninaifanya mimi. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana. Lakini jengine Ukhti Sada amelizungumza hapa. Amezungumza mengi. Kwa kweli amezungumza mpaka nikasema mimi naenda kuzungumza nini. Na nimpongeze tu kwa ustadi wake na elimu ambayo alikuwa nayo na anaamua kushare na sisi. Mimi actually nikija kwenye hadhara kama hizi za dini huwa natamani hawa wenye elimu wasinyamaze kuzungumza, niwe nasikiliza tu kwa sababu tunajua tunapata mengi. Lakini mpongeze Ukhti Sada kama alivyosema, kazi nzuri anaifanya, lakini amezungumza kuhusu swala la uchaguzi na daftari kwa ujumla. Ametoasa wanawake na mimi nawaasa, lisilo kuhusu usilitie mkono. Fanya lile ambalo linalohusu, fanya yale ambayo serikali inayokuta. Sisi tunaomba kwenye D tutii viongozi. Tutii viongozi wetu, tufanye yale anayoyafanya, tusijiingize kwenye mambo mengine. Na nasema hili kwa sababu jana nilipokea taarifa kwamba wakati wa daftari kule Pemba wanawake 6 waliwekwa ndani kwa sababu tu ya fujo ambayo wameifanya. Wewe linakuhusu nini? Fanya kazi yako, nenda fanya ilichokupeleka, ondoka, endelea na mengine. Haya mambo yakitibuka, mwisho wa siku ni sisi na watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe Waislamu wanawake wenzangu, tufanye yale ambayo yanatuhusu, tufanye yale ambayo dini inatutaka tufanye, lakini ambayo hatuhusu wewe achana nayo, acha serikali ifanye kazi yake. Sisi kazi yetu kubwa ni kama hii ambayo tunaifanya leo, kuwaombea viongozi wetu.
Na Mungu atatulipa ujira huu kwa kukusanyika hapa na kukutana hapa kuombea viongozi wetu, taifa letu, lakini na Waislamu wenzetu kwa ujumla ambao nchini kwao hakuko shwari. Na sio mbali, Kongo ni hapo tu. Na moto ukiwaka kwa jirani ujue kwako hauko mbali. Kwa hiyo tuombeni amani ili amani irudi na sisi tuwe salama. Tunaambua maiti huko zimezagaa tele. Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini jengine ambalo nataka kuzungumzia kabla sijamaliza, na nadhani litakuwa la mwisho, Utisada amesema hapa. Sisi wengine tunaonekana kama kioo. Na sio kioo kwa kuwa tunang'ara sana, kioo kwa kuwa tunafanya hizi kazi za jamii ama tuko karibu na viongozi wetu. Kwa hiyo tunapoonekana kama kioo, ni vyema tukawashika na wenzetu ambao wako nyuma yetu wanatufuata. Kama alivyosema Utisada, kazi anavyoifanya sio nyepesi hata kidogo, kwa sababu yeye anaangalia ya jamii, lakini pia anaangalia ya dini. Sisi kwa upande wetu, wengi wetu tumejikita kwenye jamii, na nadhani ziko taasisi nyingine hapa taasisi za asasi za kiraia, za kijamii na za dini. Nyote mnajua kazi nzito ambayo mnayoifanya. Kwa hiyo sio jambo rahisi, na mimi niseme tu hapa, wakati nimekaa pale nilikuwa natupia tupia macho kwenye bango lile la jumuiya hii ya ASA. Kwa hiyo kuna kimchango kidogo niliweka kwenye account pale, nimechangia milioni 10 kwa jumuiya hii. Nimechangia milioni 10 kwa jumuiya hii ili na yeye sasa najua fedha hii inaenda kutumika kwenye jamii. Kwa kama anavyoniona mimi kioo, na yeye kuna wenzake wanamwangalia, sio wenzake, tuko wengi ambao tunamwangalia kama kioo. Uongo kweli? Kwa hiyo naamini fedha hii itarudi kule kule katika jamii, katika kushikana Waislamu, wanawake, watoto, ili tusonge mbele. Na mengine mengi mwenyewe amesema tutazungumza, nami nitamsikiliza na nitakuwa tayari kuona ni jinsi gani tunasaidiana. Sisi wengine ambapo tuko huku hatuwezi kufanya wote. Na ndio maana mimi taasisi yangu nikaita Mwanamke Initiatives. Initiatives ni kwamba kila anayeanzisha juhudi za kumsaidia mwanamke basi tutamuunga mkono. Yapo ambayo tutafanya sisi kama sisi MIF, lakini yako ambayo ukija na lengo zuri na tunaelewa kile ambacho unakufanya, basi tutakushika mkono ili tuone na wewe tunaenda kwa pamoja. Manake umoja ni nguvu na umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo na ule msemo mwingine wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tutaungana kwa pamoja, tutaungana mkono ili kuona kwamba tunazishika jumuiya hizi hasa za dini, ili kuona kwamba tunarudisha maadili, tunaongeza taaluma kwa vijana wetu, lakini wanapata yote ya dini na yale ya dunia. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana jumuiya hii kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya, lakini pia ambayo wanaendelea kuifanya. Lakini pia miongoni mwetu kila mmoja kwa nafasi yake tuziunge mkono jitihada hizi na kuziendeleza kwa manufaa ya nafsi zetu na kizazi chetu kwa ujumla. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe ujira mwema kwa mkusanyiko wetu huu na atuafikishe kuifunga Ramadhan kwa imani na kutarajia kupata malipo mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku siha, nguvu na uchangamfu katika ibada na kumwabudia. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha na niwatakie Ramadhan Karim, Ramadhan Mubaraka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
أهلا يا رمضان.
Ramadhan na Tifu TV.
Ya shahr.